Nilitamani sana hii kampuni itakapofika mbele ni ajili wenzangu.
Ndio.
Ninaumia sana kuona wanawake wenzangu wamekaa tu nyumbani bila kujishughulisha chochote. Ni ajili na vijana. Kuna vijana ambao wamejikatia tamaa.
Ndio.
Watu wengine wanasema mimi sijasoma.
Ndio.
Si kusoma sio sababu.
Ndio.
Biashara, ujasiriamali, usome usisome unafanya.
Ndio. Aha. Kwa hiyo mama, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmediriki kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kauli mbiu yake ya kazi iendelee, si ndio?
Kusema ukweli, mama ananibariki sana toka amekuwa makamu wa rais, jinsi alivyokuwa anafanya, anajitoa, anajishughulisha, haangalii kwamba mimi ni mwanamke, haangalii changamoto, yani haangalii kwamba mimi hiki ni kwa vile mimi ni mwanamke nisifanye hiki.
Aha. Ndio.
Alijitoa kuzunguka Tanzania nzima. Ninapoona rais wangu Samia Suluhu, mimi navutika sana, ananipa hamasa ya kwamba nitafute.
Ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, niko na mama yangu hapa. Ni mama ambaye ni mjasiriamali na nimeweza kumtembelea siku ya leo, lakini ataweza kujitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Tafadhali mama, mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani na unajihusisha na kitu gani?
Kwa majina mimi naitwa Tulipo Obethi Manyago, ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Busokelo, kata Kamasegela.
Okay.
Ni mkurugenzi wa kampuni ya DAFAUPE inayojishughulisha na ujasiriamali.
Ndio. Labda katika umezungumzia ujasiriamali. Ujasiriamali tunajua kwamba upo wa aina nyingi. Sasa labda ujasiriamali ambao kampuni yako inajishughulisha ni wa aina gani?
Ujasiriamali wangu najishughulisha kutengeneza sabuni za asili kwa ajili ya ngozi na mafuta ya asili kwa ajili ya ngozi, kwa sababu asilimia watu wanajitahidi sana kuwa na chakula cha lishe nini, lakini wanasahau kwamba hata ngozi inahitaji lishe inayosababisha hayo mafuta ukiyatumia kama umeathirika na ngozi kiasi gani, inatibu.
Okay. Ndio. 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 Ndio.
Sabuni inatibu, mafuta yanatibu.
Ndio. Sasa mama, nimesikia kampuni yako inaitwa DAFAUPE. Labda mtazamaji angetaka kufahamu, inawezekana amesikia DAFAUPE lakini haelewi nini maana ya DAFAUPE.
Maana DAFAUPE nikafikiria kwa uelewa wangu kwamba kampuni hii itweje, lakini nikafikiria iitwe kama familia.
Ndio. Ndio.
Kwa jina la Da ni mtoto wangu wa kwanza anaitwa Dani, kwa jina la Fa ni mtoto wangu wa pili ambaye anaitwa Fadhila, kwa jina la U ni mtoto wangu wa tatu ambaye anaitwa Upendo, kwa jina la P ni mtoto wangu wa mwisho anaitwa Pelesi.
Aha. Kwanza mama, hongera sana maana umetumia ubunifu. Ndugu mtazamaji, mama yetu tumeona ametumia ubunifu mkubwa sana kiasi kwamba ni ubunifu ambao anatumiaga wasanii wabunifu mbalimbali. Kumbe DAFAUPE ni muunganiko wa majina ya kifamilia ambapo kuanzia mtoto wake wa kwanza mpaka wa mwisho. Sasa mama yangu, labda mtazamaji angetaka kufahamu ulianza lini biashara hii au ulianza lini ujasiriamali wako huu?
Ujasiriamali wangu nilianza mwaka 2010.
Sawa, na nini kilikusukuma kufanya biashara hii?
Kufanya biashara hii nilikuwa na kiu sana ya kutengeneza sabuni za asili.
Ndio.
Nikawaza katika moyo wangu kwamba hivi nikifanya muunganiko wa vitu vya asili ninavyovifahamu mimi, nilivyojifunza kwamba nikiunganisha hiki na hiki na hiki haiwezi kaleta kitu halisi ambacho kinaweza kikamsaidia Mtanzania yeyote, awe mama, awe baba, awe mtoto.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kufanya hivyo vitu nikajikuta kwamba Mungu ameweza kunisaidia, ni vitu ambavyo ni bora, ni bora, ni bora zaidi.
Na umesema kwamba wewe ulikaa ukafikiria ni nini cha kufanya, lakini ukaamua ufanye shughuli hizi. Najua katika kufanya kazi aina yoyote ina faida na hasara. Labda mtazamaji angependa kufahamu nini faida ya kazi yako?
Faida ya kazi yangu, kwanza nimejulikana.
Ndio.
Nimejulikana na watu. Pili, inanikimu 200 200 katika maisha yangu.
Ndio, ndio. Aha. Kwa hiyo kwamba wewe biashara hii faida yake ya kwanza ni kupata rasilimali watu, si ndio? Kwamba umejulikana, lakini kupitia kujulikana imekusaidia pia kupata 200 200 ambayo inaweza kukufanya ukajikizi mahitaji yako, si ndio mamangu? Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia mama amezungumza mwenyewe kwamba Moja ya faida ya kazi yake ni kwamba ameweza kujulikana na watu lakini pia anapata 200 200 kama ulivyomsikia yeye mwenyewe. Labda tungependa kufahamu pia mama, au kujua nini changamoto ya kazi yako. Sawa, kuna faida ya hapa na pale, lakini kunaga kazi isiyo na changamoto. Labda mtazamaji angependa kufahamu nini changamoto ya kazi yako, ambao labda changamoto moja mbili tatu ambazo umekuwa ukipitia katika hii biashara yako ya sabuni za asili.
Changamoto ya kwanza ambayo nilipata kwa ajili ya hii biashara, kwanza changamoto nilipata kwa ajili ya kupata watu, kwa sababu mtaji wa kwanza ni watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Changamoto ya pili ni changamoto kwa ajili ya msingi, kwamba msingi wangu ni mdogo.
Ndio.
Nilipata hiyo hapo mwanzo nilipata watu, lakini watu kwa kupitia kupata watu, sasa nina changamoto ya msingi. Msingi hautoshi.
Okay. Sawa sawa. Mama, kama ulivyosema msingi hautoshi, si ndio? Labda mbali na kwamba msingi hautoshi, je, nini malengo yako hapo baadaye?
Malengo yangu hapo baadaye, nilitamani sana hii kampuni itakapofika mbele niajiri wenzangu.
Ndio. Ndio.
Ninaumia sana kuona wanawake wenzangu wamekaa tu nyumbani bila kujishughulisha chochote. Niajiri na vijana. Kuna vijana ambao wamejikatia tamaa.
Ndio.
Watu wengine wanasema mimi sijasoma.
Ndio.
Si kusoma sio sababu.
Ndio.
Biashara, ujasiriamali, usome usisome unafanya.
Ndio. Aha. Kwa hiyo mama, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmediriki kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kauli mbiu yake ya kazi iendelee, si ndio?
Kusema ukweli, mama ananibariki sana toka amekuwa makamu wa rais, jinsi alivyokuwa anafanya, anajitoa, anajishughulisha, haangalii kwamba mimi ni mwanamke, haangalii changamoto, yani haangalii kwamba mimi hiki ni kwa vile mimi ni mwanamke nisifanye hiki.
Aha. Ndio.
Alijitoa kuzunguka Tanzania nzima. Ninapoona rais wangu Samia Suluhu, mimi navutika sana, ananipa hamasa ya kwamba nitafute.
Ndio. Okay, vizuri mama. Sasa labda binafsi kulingana na malengo yako na una malengo makubwa sana. Je, unaishauri nini au je ungependa serikali ikusaidie nini ili kukuza biashara yako?
Mimi ningependa serikali inisaidie. Kwanza sina sehemu ya kufanyia biashara.
Ndio.
Cha pili, mashine ya kutengenezea sabuni.
Ndio. Ndio.
Cha tatu, maeneo ya kufanyia biashara ambapo watu wengi wananihitaji, wanaonipigia simu, wanaonitafuta wanikute sehemu mimi ambapo nina biashara yangu.
Ndio. Ndio. Okay. Serikali huwa inapenda sana mtu ambaye anajitafutia, mtu ambaye anafanya kazi zake kwa kisheria, kwa haki kabisa. Lakini mbali na kwamba wewe unahitaji serikali kusaidie, vipi kuhusu biashara yako hii au kuhusu kampuni yako hii ya DAFAUPE? Umefuata taratibu za kisheria, labda kama kuisajili, kupata kibali ili uwe mfanyabiashara halali katika nchi yako na pia katika ili uweze pia kulipa kodi katika taifa lako? Je, wewe hii DAFAUPE ni kampuni ambayo imesajiliwa au bado haijasajiliwa?
Mi kampuni yangu imesajiliwa, niko BRELA tayari, nimesajiliwa kwenye ile barcode.
Ndio.
Barcode nilisoma mwaka juzi, ninayo.
Ndio. Hongera sana mama.
Amina.
Ndugu mtazamaji, mama kama unavyomuona, mama ni mama wa kisasa kabisa, ni mama wa kijanja. Anaongea vizuri, anajieleza vizuri kama unavyoona ni kwamba biashara yake ameisajili, amefuata taratibu za kisheria na anafanya kazi kisheria kabisa. Ni jinsi gani inaonyesha kwamba mama anajielewa na anajitambua anachokifanya ni nini. Lakini maoni yake kwa serikali ni kama ulivyomsikia, anahitaji msaada, ni kwamba yeye bado ni mjasiriamali wa chini sana na anahitaji msaada wa serikali kama inaweza. Ana malengo makubwa, anahitaji baadaye hapo awe mkubwa, aweze kuajiri wenzake, wamama wenzake ambao wamama wamejikatia tamaa, lakini na vijana pia, mabinti, vijana wote ambao ataweza kuajiri kwa hapo baadaye pindi atakapokuwa mkubwa. Ndugu mtazamaji unayetazama channel hii ya Gwiji TV, unayo nafasi ya kumsaidia mama. Ana ndoto kubwa na katika umri wake ni kitu ambacho kinatia hamasa sana kuona kwamba mama mtu mzima Amekuwa na ndoto kubwa sana kwa taifa lake, lakini ukiachia kuna vijana na nguvu lakini hawana mawazo kama ambayo mama anayo. Ama hakika kweli nani kama mama. Ndugu mtazamaji, yeyote ambaye utaweza kuguswa kwa namna moja au nyingine, unaweza ukamsaidia mama yetu kwa mawasiliano ambayo tutakuwekea hapo, tutakutajia, lakini yeye mwenyewe atataja mawasiliano yake. Lakini pia kwa ushauri, kwa maoni, kwa msaada aina yoyote unaweza ukawasiliana naye. Labda mama yangu wewe, kwa mfano mtu anahitaji bidhaa yako sasa, anahitaji bidhaa yako au anahitaji kukuchangia kwa namna moja au nyingine ili uweze kufika mbali, labda anaweza kukupata vipi?
Mimi niko wilaya Temeke, kata ya Keko, mtaa Keko Mwanga Bondeni.
Okay. Sawa, labda namba ya simu.
Namba ya simu ni 0715 98 08 47.
Okay. Ndugu mtazamaji, mama ameweka mawasiliano hapo, kama utaguswa kwa namna moja au nyingine, hiyo ndo namba yake, unaweza kumchangia chochote ili aweze kukuza mtaji wake. Lakini mama, hapa tumeongea sana kuhusu sabuni, mtazamaji hajaziona sabuni. Sasa tusiwe maneno matupu. Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Sasa tungeweza kuona kwamba je, ni kweli aliomo yamo au ni maneno tu kwamba mama huyu anasema anatengeneza sabuni, anatengeneza sabuni, lakini sabuni zenyewe mbona hatuzioni? Labda mtazamaji angependa kuziona sasa, aone bidhaa yako ni ipi ili athibitishe kweli kile unachokiongea ndicho au la. Pia labda inaonekanaje ili hata mtu kama ataenda kuitafuta sokoni aweze kuipata, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo tungependa tuone bidhaa yako. Kwa hiyo mama yangu, tunaposema DAFAUPE sabuni ya asili tunaizungumzia sabuni hii, si ndio? Labda tupe maelekezo sasa, anatumiaje mtu?
Hii sabuni ina matumizi yake kwa mtu yeyote aliyeathirika na ngozi, sura imeungua na jua, sura imeungua na mapunye, fangasi, utango utango, uchafu wote wa mwilini, inatibu.
Ndio.
Tena inatibu kwa muda hata wiki haipiti.
Okay. Labda mchanganyiko wake labda.
Hii sabuni nimetumia vitu vya asili ambavyo tumepewa na Mungu, asili kabisa. Kuna mbegu, kuna mizizi, kuna majani ambayo ukitumia unakuwa soft.
Ndio.
Hata mtu akikupa sabuni ya 10,000 kutumia sabuni hii haioni ndani ya 10,000 kuliko sabuni hii.
Okay.
Inatibu rika zote, awe mtoto, awe mama, awe baba.
Ndio.
Ngozi yako inakuwa soft kama mtoto mdogo, inatoa makunyanzi.
Okay. Ndio. Sawa sawa mamangu. Mimi nashukuru. Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, msiseme mama anadanganya. Sabuni ni hii hapa hii. Hebu igeuze mama waione.
Sabuni yenyewe ni hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Igeuze. Okay. Okay. Labda asiyeona zingine ni hizi. Mama nazo sabuni nyingi.
Zingine hizi hapa, hizi hapa, mafuta haya hapa.
Ndio. Mafuta. Naona mafuta hayo ni mafuta pia, si ndio? Hebu tuyaone mafuta nayo yameandikwa DAFAUPE. Umeona ndugu mtazamaji, mafuta yameandikwa DAFAUPE.
Tofauti.
Kwa hiyo mama ni mjasiriamali kama ulivyoona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji, labda mama, neno lako la mwisho sasa. Mimi gwiji la vipaji sina la ziada. Ulikuwa unatazama Gwiji TV na kipindi kinaitwa Kutoka Chimbo. Ndugu mtazamaji, leo Kutoka Chimbo yetu tulikuwa na mama yetu ambaye ameweza kueleza kwa kina kabisa kuhusiana na bidhaa yake ambayo ni ya ujasiriamali kabisa, ni bidhaa ya mafuta lakini pia na sabuni ya asili ambayo inaitwa DAFAUPE, na kama ulivyomsikia. Kwa hiyo mama, labda neno lako la mwisho kwa wanaokutazama, labda ungependa kuambia nini?
Mimi kwa neno langu la mwisho ningependa tu kwamba tusikate tamaa. Tusisikie maneno ya watu huku na huku.
Ndio.
Ni maneno ya kushindwa.
Ndio.
Tusishindwe, tusiogope.
Ndio.
Unapofanya kitu fanya kutoka moyoni, utapita.
Ndio. Ndio.
Lakini ukianza kusikia mawazo ya watu kwamba hutaweza, hujasoma, hicho kitu ni uongo.
Ndio.
Ni roho ya kukurudisha nyuma, ya kutokufanikiwa.
Ndio.
Nafikiri hata wenzetu waliotangulia mbele, viongozi wetu waliambiwa hivyo hivyo, lakini walikaza mwendo mpaka wakafikia pale walipofikia.
Ndio. Sawa sawa. Ndugu mtazamaji, kama ulivyomuona mama ameweza kuongea maneno yenye pointi kabisa. Tusikate tamaa, tusishindwe kabla hatujashindana. Kwa hiyo Kikubwa ni kuto kukata tamaa. Mpaka kufikia hapo, ndugu mtazamaji, ulikuwa nami Gwiji la Vipaji kutoka Gwiji TV. Tukutane wakati mwingine, lakini unayo nafasi kumtafuta mama kwa mawasiliano ameyataja, lakini kama umesahau, tumekuwekea hapo chini ya video hii, ndugu mtazamaji. Asante, tukutane wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.